Ni tukishakuwa big. But hii ni one of my dad's favorite. Ilikuwa yachezwa kila morning. Kila morning mazi.
Hiyo ni in the morning, eh?
In the morning. Alafu pia juu Kanda Bongo Man ni Kanda Bonski alinyang'anyaga Moi huku msupa.
Yeah, alipitaga.
So pia ilikuwa tu ya umaster.
Yeah,
Ya Kingpin.
ilikuwa some ish.
Kanda Bongo ni master, jo ni some Juliani shit.
Aliambiwa jikaze, aliambiwa jikaze kisabuni.
Kanda.
Una feel nini juu ya rap? 'Cause mi nishakuwa hapa nikiambia watu shida ya rap ni sometimes it lies to you that you are a child, so you never grow.
Yeah.
Una feel nini?
No, mi kitu nime feel over the years ni which ilinifanya I think I was one of the guys kutoka wapi because of that ni wasa walikuwa na romanticize sana kukuwa underground, ni kaa sasa wewe ni mdeadly sana.
Yeah.
Na kuna wase underground si wa deadly. Wako tu underground cause sasa inamfanya feel safe, haezi jajiwa. Unaona? But hakuna mse ako underground saa hii mwenye unaweza mwambia twende uperform ulipwe mita atakataa. Uimbe juu ya haga, pigwe mita, atakataa. So huwezi niambia you are too conscious for food. Yeah, you are too conscious hadi uko njaa unaambia jo kuna ugali kuku ati azi jo mimi ukula tu donduma.
Tafadhali nikufe.
Sitaki ugali kuku, hizo pelekeni huko. Kula ugali kuku. Acha ujinga. Acha kukaa tu ati oh sasa mimi nataka kuwa mgumu nini. Kuna hawezi venye tu amesema you can't be underground for that long. Kuna na hiyo ndio nilikuwa nasikia hata nilikuwa nataka niongee hiyo na feel nani alikuwa na hiyo akikama hapa because nilio pod yake ya Kevo. Pia mimi nilikuwa underground kama Kevo ni commercial artist, unaona?
Yeah.
And then I think rift yetu ilikam sasa hiyo tu hizo tu maufala za hood ati sasa huyu ndio msesaya na pop. But na feel yeye ni pia ni msee angekuwa sahi one of the biggest. Angechukua route ingine, but hiyo route za kuprove ya maboi wako ati unaweza rap. Na feel ma underground artist wengi they don't rap for fans. Hata hiyo time mimi nikiwa underground it was not about ati kubuild fan base. Ilikuwa tape yangu naweza patia Mwaf na najua Mwaf ni rapper, nione kama itambamba.
Aenda bambike.
So wanabamba marappers. Sahi most underground people wanabamba marappers. I don't think there's just a crowd. Venye nilikuwa nafikiria kitambo ati kuna tu crowd fulani wasekata 10 au sikia tu underground rap.
Yeah, hakuna.
Juu hata mio time nikiwa that underground bado nilikuwa nasikia Beyonce.
Yeah, najuaga.
Yeah. So I think your mentality ati like sisi jo tunakuwa tunasikia tu my Immortal Technique.
Yeah.
Yeah, kuna kitu kingine tunasikia. Bro. Sikia Bobby Mapesa.
Yeah.
Yeah, sikia Bobby Mapesa. Na hiyo time bado Nonini is way, I feel like Nonini is hata anaweza kuwa better lyricist like some of the underground guys. Na ni conversation tu watu hawako ready just cause alikuwa anaimba commercial, same najua nini. There's way more better lyric kina Kantai walikuwa dope lyricist, Bobby alikuwa better lyricist, Kolo, but hawakuwa underground.
Yeah.
But I think sisi kulikuwa kitu tuligrow nani, lazima uchukie Kapuka na uchukie Genge na udis mse yako commercial.
Yeah, kulikuwa na hiyo.
So hiyo inakufanya wewe ndio top dog.
Real hip hop.
Yeah. Tuko tuna nini?
Wewe ni top dog.
Tuna glamorize poverty.
Yeah, nika hiyo kitu hata nimai bonga na Julie about.
Yeah.
Naambia Julie, unajua tumetoka ghetto si wote. But si lazima kila saa tukue huko tukishatoka. Juu hiyo ni kaa tuna glamorize hiyo stuff. Ndio saa zingine msana anaweza dhani ukidu kitu yako fit ni kama unajifanya. Zi, haujifanyi jo. Hatutaki tu, there's nothing to celebrate in poverty, man. There's nothing to celebrate na kuishi yani kama uko vibaya mwezi afford food. So saa zingine wase nikionaga, aya, wase pia wana expect uimbe juu ya struggling.
Yeah.
Tangu for 5 years wewe unaimbaga tu juu ya struggling.
Hata yeah.
Huwezi kuwa hivyo all the time.
Ni Chris Rock alisema Mr. York like keeping it real. A real dumb.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Nakumbuka, eh?
Waso keep it. Waso keep it real.
Real dumb.
Yeah.
Yeah.
Real dumb. Wase wana keep it real dumb.
A real dumb. Yeah.
Because with you in mind, lazima still nikuulize. Kuna ile line moja ile nilisikia, and this nitasema I'm not 100% sure, but nilifeel ni kama ilikuwa subliminal, ilikuwa aimed at wewe.
Okay.
Ilikuwa ngoma ilikuwa inaitwa Kibera ya Vigeti. Uliwaisikiza?
Zi.
Hukuisikia ngoma inaitwa Kibera?
Imetoka pia this year tu.
Zi, ngoma mzee, iko close to 10 years old ama 2015.
Yeah. 2013, 2014, 2015.
I think iko 9 years old. Ina Kibera alifanya na msee anaitwa Lutan Fyah.
Na Lutan Fire. Lutan Fire.
Down there in Africa, the city of Kibera. So kitu first of all haiko nimekia sense ni why, and this is one conversation that have to have, naweza taka ku have navigate, nikumuuliza vile msee wa Dandora alibonga juu ya Kibera.
Yeah. Alimba about Kibera.
So to me ile nikaliandika ngoma aliambiwa aimbe.
Oh.
It didn't come from him.
Oh, labda alilipwa imbe.
Yes, aliambiwa na ule boy, ule buda alikuwa anaitwa Ken Ring.
Can't ring.
But kulikuwa na hii line moja,
Ah, juu Ken Ring kuna time amenitafuta pia sana.
kuna msee aliandika nini, aliandika kitu kama unawakilisha nini man, wengine kwa rekodi wanaongea eti bling bling na watu wanaishi chini ya dola 80 shillings, ndio maana uniambie bila chochote, usilete feelings, kila mtu nini, then inaendelea Kibera. So nashindwa Kibera.
Ah, yo wewe umeifafetch. Huyo msana rap tu jasa na rap ja blings.
Okay, this is that, that's what nimekuambia mi vile nikisikia it didn't make sense.
Ah, 'cause I think cause Otero nilikuwa na meet naye mtaa. So maybe alikuwa anaongea juu Otero pia nimemwona mtaa sana. Vigeti hatujai meet, but kuna time I watch interview zao pia, kuna wasana represent, kuna fan base ana listen to, but mi mwenyewe hatujai engage, so yenye naweza sema
That's why nimesema like hii ni kitu moja nilifeel tu ikiwa off, but sikujua kama amekudis. So unajua kuna zile vitu ukisikizaga we mwenyewe uko like this is a diss to me.
Inaweza I think mseka Vigeti akitaka kudis anakuambia kwa face yako.
Okay.
So I think yeye ni mse ako built that way.
Kwa hizo zinakuaga. Hizo zinakuaga.
Kuna wase, unajua kuna wase ukidis unaambia tu kwa macho yake, ni nani.
Kwa sababu mimi kitu moja nilifanya ni mi huwaga na kuna radio show fulani mufanya bado ya Base Radio.
Yeah.
Base ni online radio. Unajua Base Radio?
Naonaga umenitag hapo, mi repost.
Yes.
Yeah.
So kuna rapa fulani nilichekia alidis Iko Nini, sitataja ni nani, but ni Sam whatever. Motherfuck hizo interviews. Because like I'm the only one playing your shit.
Yeah.
But nikasema zile za wacheki like you're in the struggle, cause pia kuna hiyo inaitangua the crab whatever, inakuwa crabs in a barrel mentality, ile wanatry kufight watu wale.
Yeah. Yeah.
And I have to pull you down.
Yeah.
Yeah, cause ilikuwa rapa bado ni upcoming, bado ni cause zile za Buddha we are not even
Yeah.
Si hiyo mentality tuna diss mse famous. Hiyo ni mentality iko hadi saa hii. Actually saa hii mtu anaikula sana, I think ni kali. Mi nimeikula tangu nianze kurap. Kila mse anakujaga for me. Like every year I expect at least 5 rappers to say something about Octo, and it's a good thing because me inanionyeshaga okay, I'm still that nigga.
Yeah.
Mi ndo bado lazima tu mention. Sasa saa hii kama hujui kudeal nayo kama mseka, saa hii anaiget mbaya.
I think pia we ignore tu. Yeah.
Anaiget mbaya. But before unajua yeye ndo alikuwa darling.
Yeah.
Alikuwa darling wa kila msee. Ah, mpigwa divorce.
I think hiyo kitu I think will happen na ile design niko nabonga hata juu ya Iko Nini like siku hizi
Hata si tulikuwa na hiyo kitu kazi tukianza.
niko nabonga juu ya Iko Nini as a podcast right now, especially sasa mimi nakuwaga like one of the most hated podcasters, and the reason is I'm no longer an underdog.
Yeah. Yeah.
People root for the underdog. The minute
Yeah, ukiwa underdog wewe ndo the best.
umepita hapo inakuwaga wewe ni mjinga.
Yeah. So unajua the minute umepita hapo umeacha space for another underdog. Na as soon as mtu mwingine amekuja kwa hiyo void, we ni mbaya sasa. We ulisell out, we ulitoka wasee, we juu kuna hii mentality ya chimamoro wako lazima tu tukue the same.
Yeah.
Hatuwezi kuwa the same. Naambiaga sasa hatuwezi kuwa the same. Hata famo unapata wakeja huyu msana anadu shughuli yake, huyu msana anadu shughuli. Sasa we ni beshte tu tumemeet mtaani. So lazima tu nikuwe na lifestyle yako. Nikitoka hii lifestyle, nika the only time unaweza samehewa ni uokoke.
Yeah.
Ukiokoka tena unasema, ah, nani na aliokokaga. Lakini ati udevelop tu in a different perspective, wewe uko na hata wewe si msanii, wewe tu umeanza shughuli yako unapiga biza, sasa unasema, nani siku hizi naye jo atashiki simu.
Yeah.
Mtu ajui jo uko wax. Sasa because ulikuwa unashika simu 5 years ago every time na mmeka base. Sasa uko base.
Yeah.
Na anajam juu uko na shughuli.
Niko na shughuli jo.
So ni mentality yenye iko hadi saa hii, which is very sad.
Alafu na feel hiyo nini mtu onaga hizo vitu like kuna wase wale na feel tuko cool now.
Yeah.
Achikigi mse nishaibonga na wewe. Okay, hatujai meet personally but tushabonga na wewe online.
Yeah.
Niko ni aje buda, kazi safi.
So anasema nini mabest.
Yeah, nikaiachia hapo. Siku dig deep.
Yeah.
Nachiki baadaye nimechill hivi nachiki mse ameandika Kwanzia mwafa ende majuu. Buda, nishaendaga majuu before. This was not the first time.
Yeah.
Wendo nafikiria because zile za but the crabs in a barrel mentality, man.
Yeah.
Like so nini sound Lamu Night.
Sound. Nasema sound imechange R&B.
Yes.
Yeah.
And nilifeel ni kama unaanza kukam very African. Kwa nini una take your path ya very African?
I think pia ni exposure tu. Nilienda festival ingine Mali jo ya Salif. Hey, jo wanapiga shughuli bana.
Salif Keita.
That music, yani ni music na imagine nikiperform ngoma ka Young Puffy mbele ya Jay-Z, alafu na perform ngoma kama Ler mbele ya Jay-Z.
Oh, yeah. Okay, that makes sense.
Yeah, unaona? Ataniangaliaje, atasema uff, gani atafeel.
Yeah. Itakuwa the more African sounding.
So I think the more yeah, anasema like this is him. Yeah. But Young Puffy ataona tu ni another msee anataka kuwa kaa Jigga. Maana anataka kuwa kama Migos. Unaona? So it's the more nini hizi ma festival pia naona venye wamekuwa kiselect, hata zenye nimekuwa nikiapply for, wana select mostly actually on based on the sound. Juu nikidu hata Sauti za Busara, sijui kama kuna rapa mwingine amaidu Sauti za Busara. Nilidu yeah, nilidu 2 hour set.
Zanzi. Yeah.
Yeah.
Oh.
Huko kwanza jo ndo Malcolm alipatikana. Jo hiyo time bado nilikuwa mazee.
Oh, okay.
Mazee, Malcolm John is an island baby.
Oh, ni sauti ya busara.
Oh, ulimtengenezea Zanzibar.
Sauti ya Busara. Utatengenezea huko tu. So I think hizo time nilienda hapo, kuna huyu msee anaitwa sijui something the ambassador Brits. Nilikuwa na yeye.
Ule wagaganea nama.
We, hey bro, alikuwa na band ingine ya brass. Hey, ilinichizishaga. I think ndo msee nimeenda shop pia nikafeel aliniamesha. As I MC, ako okay, but the band. Ish, alikuwa na brass team ya waseka 7, kuna drama pale, kuna guitarist wawili nini, alafu anapiga hizo vitu, alafu anachant hizo manini za African. Ilikuwa insane. And musically speaking, the more na feel na grow, nilikuwa na feel tume represent the West the most. The only thing that has been ours has been our language. Yeah, especially for us Sheng speakers. Nasema ama msana rap na Kijaka, Kikamba.
Yeah.
But hata sasa nimeona there's a new bird of artists wenye wanaimba na Kiluya, wanaimba na Kikamba, which is super dope.
Yeah.
Because na feel ka tume vibe na Kongole, tume vibe na watu wanaimba Spanish, tume vibe na ngoma za Kifrench, na hatujui Kenya wanasema. But ngoma zimekuwa legendary songs. Mbona pia sisi tusianze kuembrace hii sound yetu more? Na feel venye wanasemaga Kenya hakuna sound nini. Yes, hakuna sound, but culture iko. Culture iko. Na feel culture iko so rich na hata 2% of it hatujaitumia.
Yeah.
Yeah, inakuwaga iko nini sana. Ala.
Iko very actually wameweka culture iko tribal. So kidungo ngoma Kijaka, ni kama unadua Angla. Kidungo ngoma Kiswahili Kiswahili au ni anadu Kigiriama ama Kimijikenda. Hakuna msasa anatoa ni Kenyan music. So I think for me hiyo story ya sound nilianza huko kwa Something For You actually. So but nilikuwa
Yeah.
Yeah.
na feel too haikuwa the right time then kudo body of work. Nilikuwa naziduka single kuona venye na Something For You until now is one of the songs. Ukiangalia hata na Hivyo Hivyo imepita Hivyo Hivyo views over the years.
Oh, okay.
Yeah. But Hivyo Hivyo was a bang. Yes.
Yeah, because hivyo hivyo ndio ili
Ukienda YouTube Something For You imepita Hivyo Hivyo views. Na Hivyo Hivyo was a ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa one of my biggest songs.
Yes.
But haija age hivyo. Haija age kama wine. So I think hizi sounds zina age better, I would say zina age better na yeah, hiyo ndio nilitoka kwa block.
Because hivyo hivyo ndio ilikutoa kwa block kama.
Yeah, hiyo ndio nilitoka kwa block.
Oh, okay. Alafu nini, 'cause mbeleni tulikuwa tunabonga juu hiyo title yako ya Kich.
Kich Kaliech. So wewe ndio nilikuwa nasema wewe ni Mjakapi.
Yes. So
Jo ukisema ngama ati Kich, Kich, wewe ulikuwa unasema
'cause nini si oh, Okech. Mtu akiwa oh, Kiny.
Okich, sisi tunasema Okiny.
Oh, okay. Maybe hapo nime nini? Hapo nime
Nakaa ni ile ya Ugenya kabisa, nasema Okwiny.
Okwiny. Okay. Okay, hapo nime make mistake.
So kuna watu wa South Nyanza huku wanasema Ikiny, nyathino Kiny.
Sa. Da. Oh, okay. Okay. Nime make mistake, nime mistake.
So Kich, kuna word Kich. Kich also is orphans. Wanyathi makich.
Oh, okay.
Gin kiye.
Okay.
Yeah.
Hapo nimefundishwa.
So Kich ni orphan pia.
Okay, but I think place moja kuzata nichiki kuna msee fulani ali kuna unajua nani Oduor Oduku alikuwa ameandika nini, ali analyze album yako, eh?
Yeah.
So baadaye kuna msee anaitwa Regan Onyango akaandika it should be Kich ka, akaongeza an extra a.
And extra, that's why kuna apostrophe.
Oh, kwa hii nini yako kuna apostrophe.
Yeah, si juu nikiweka ka inakaa sasa Kiswahili.
Okay. 'Cause hiyo pia ilikuwa nani?
Nikiweka double A ingekaa nikaa ka kaa chini at Kich ka liech.
Oh, okay. Oh.
So niliweka ka na apostrophe. So hiyo a ingine iko silent.
Yeah. 'Cause nakunga nikishindwa hiyo nini imeenda wapi. Alafu of course ikikam to the sounds, eh?
Yeah.
Niko nakwambia like one of my favorite songs ni Ler. 'Cause Ler ili ni take back to siku za Jeff Mwangemi.
Ler, yeah. Yeah.
So Jeff Mwangemi alikuwa nani?
Metro. Yeah.
KBC. Sasa si ni KBC.
Mi I think nianza kumfuata kiwa Metro akili piga madoba mazema Glenn Washington.
Sasa si ni KBC kabla kueta na nini? Kabla kueta na FM.
Yeah.
Yeah. So alikuwa na reggae time kunatokeanga every Thursday at 8 a.m. Yeah, alikuwa anasemaga akimaliza show anasema disappointment is an iron eye friend. Because time ya kuishia. So alikuwa achezaga Ja Heavy Load.
8 a.m.
Yes.
Bunny Wailer.
Ja Heavy Load ya Ijaman Levi. So unajua nasikiza ngoma yako nashindwa hii ni sample ya reggae, but hii ngoma ni ya Kijaka.
Hey, hiyo ni
Hiyo kitu ilikuwa mind blowing. Hiyo nini like producer alikuwa nani?
Stallion, Ghanaian Stallion. Yo kwa pointi but ni Mgerman. But unaona hiyo tu venye to you come to home anataka kuwa in touch na mali wanatoka nini. Yeye alienda tu Ghana akajua roots zake nini, but ako based Berlin life yake yote.
Ah.
But he's from Ghana, so ako very rich in the Western cultural sounds and everything. So huku tulimeet through organization fulani tukakuwa tu mabe. Juu yeye ndo amedu hata alikuwa kwa Jungle Fever. So hii tuliflip juu Jungle Fever sasa alimake kiyeye, alafu hii mimi ndo sasa nilikuwa naambia hizi ndo samples na dai.
Yeah.
But hii alimake before. Yeah, hii alimake before cause nakumbuka kulikuwa na places mob sana hata venye reggae inaanza, alafu akaniambia kungarisha ilikuwa issue.
Oh.
Alafu ndo tukaacha tu hiyo part ya
Yeah, 'cause ilitokea.
Yeah, hiyo ni ya reggae sample. Ilikuwa dope, ilikuwa dope.
Yeah.
It's one of my favorite.
Like to do that.
Actually, itakuwa na visuals. I think visuals zitatoka tatu wapate exclusive 8th October.
Oh, okay.
Visuals za Ler zina drop.
8 8 8.
Yeah, wagome represent hiyo nane jo.
8.
Hey, wagome umerepresentia sana.
Nane.
Lakini birthday inaga nane?
Nane zi.
Birthday iko na nane?
Zi. But ina adapt to nane.
Oh.
But hainaga na sisemagi birthday yangu.
Yeah. Ina adapt to nane aje?
Si hizo madigi, si dates tu. So unajua kuna date, kuna mwezi nini.
Yeah, okay.
Zina adapt to nane.
Okay. Okay.
Oh.
So ni either 4th April, 2nd June, 1st July. Okay.
Yeah, 1st July.
Okay, ina make sense.
Yeah.
Alafu pia nicheki ulienda pia kwa hiyo sound ya Lingala. So in the morning, ten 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 terere.
Yeah. Na mi ni fan wa Sukus. I think buda akiwa kijana Sukus ndo zilikuwa zake. So ku grow up tu kwa hizo Malan Kuku,
Oh, okay.
Alus Mabele nini before hata kina Kanda sana ni tukisha kwa big. But hii ni one of my dad's favorite. Ilikuwa yachezwa kila morning. Kila morning mazi.
Hiyo ni in the morning, eh?
In the morning. Alafu pia juu Kanda Bongo man ni Kanda Bongo alinyang'anyaga Moi huku msupa.
Yeah, alipitaga.
So pia ilikuwa tu ya umaster.
Yeah,
Ya Kingpin.
ilikuwa some ish.
Kanda Bongo ni master, jo ni some Juliani shit.
Aliambiwa jikaze, aliambiwa jikaze kisabuni.
Kanda Bongo so ingekuwa yeye area yake Juliani angekuwa Kanda Bongo ba.
Yeah, mujo kigiati Juliani alituonyesha history ati stay away from bibi ya Mkamba. Juliani aliingia pale iko nene.
Ba, iko nene.
Yeah, jo kanaendaje.
Ada chafu ba.
Alafu ushaicheki nini? Tukidigress kidogo. Kuna hii clip moja tulifanyaga ilikuwa mimi Ian.
Na baadaye aliwa big up before uende, aliwa big up sana, ali watch show, akani call. Akasema mazee amelearn stuff mob sana na hiyo show ya kwanza 52, episode 52, Juliani.
Yeah. Hiyo ilikuwa nani? Oh, Juliani. Okay.
Yo watch show akasema mazee that was some dope shit, hata sijai kujua hivyo na nilipenda sana yani.
Yeah.
Aliniinvite dinner jo na hadi leo sijaenda jo.
And invite dinner ni host and tupige stories. One of my realest niggas too. So shout out to Julie, man.
Yeah, na amekuwa na pia Musa Magali change the game 'cause alifanyaga.
Yeah, mi unajua Juliani alituonyesha mula. Nilionaga Juliani na Benzo. Mazee hiyo shit ilini change bana. Ilisema lazima ni drive Benzo, man. Kaambia umerap tu, ameniambia nimerap tu. Nikamwambia bas, then it's doable. So Juliani alitupavia way sana kwanza kwa kuonyesha hiyo. Yeye ndo msee wa kwanza I think ameingizwa boardroom as a serious hip hop artist.
Yeye ndiye aliingiaga huko.
Yeah.
Fanya niggas kuokoka jo.
My niggas ziliokoka sahii wote wanavuta ngwai hata wajuani.
Nilikuanga zile za bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Nani kwanza nani alidedi when ubuda wa Safaricom?
Bob. Sijui ni which year.
Alidai nani akiwa preso? Nani Uhuru? Because nakumbuka there's something ati about the boys.
Yeah.
Kuna stories sijui walikuwa wafanye together.
Yeah.
Sijui kuna whiskey fulani. Yeah.
Ah.
'Cause
Ni hiyo time ni not earlier than 2020.
So 4, 3 years hapo.
Yeah.
'Cause nini, kuna a certain touch alikuwa na artist ile Ndegwa hana, si ndio?
Ama 5. Ay bro, hey bro, jui Bob. Mimi unajua kasi Bob singekuwa na perform live. Yeah.
Yeah, I think ulibonga juu yake kwa sema vile
Yeah, kasi Bob singekuwa na
Hiyo 2019.
kuna kama mpaka kuwatch ukirihas.
2019.
2019, yeah.
Yeah.
Kasi Bob singekuwa na perform. Hey bro, alikuwa no him he was alikuwa msee, like he was a normal guy naweza sema. Yeah. Yani hiyo CEO ilikuwa tu kwa papers.
Yeah.
But ukimeet on a personal level alikuwa na kumeet on your level. Hakuna ati saa ukimeet una feel na nimemeet CEO wa Safi.
Yeah.
So one of the realest CEOs actually when my engage. Yeah.
Okay. Alafu of course Zoea nilifeel ulikuwa unabonga na Ninjas, hata umetoka kuitaja. Like Ninjas kubonga shit. 'Cause kuna hiyo time kwa cheki jo Octo mpaka wasome kaa chini wanaangalia comments versus likes, which ni upuzi.
Comments, likes, nini,
The kitu nimeka mkulan majuzi, kuna hii video nilidu majuzi ilikuwa controversial, ilikuwa na more comments than likes.
Likes. Yeah.
So that happens.
Ziukua.
Waso assume ati there's
Aya pia ukieka saa zingine unajua umeweka tuseme video inatoka kesho na umeweka premiere leo. So imeandika hapo 17 hours tu. Watu wana like video washaanza comment. Wengine wana kaa ni let's tuseme audio ilikuwa imetoka ashajua audio, so ana drop ma comments za audio, ama unapata like imefika hata 2,000 na unajua video bado iko zero.
Yeah.
Juu video haija drop, but wase ni manugu.
Yeah, najuaga.
Hiyo pia ama msee anamwambia jo ngoma iko so 5 na iko trending Kenya. Juu bro, ad una target audience. Mi kasa hii tuseme hii album na target sana ma festivals za next summer.
Yeah.
So ma ad zangu zote ni ka Germany, UK, hizo makantri tu za Europe zinaziudu masama festival. So huko ndo nataka video na sound ionekane sana.
Oh.
Juu huko ndo najua na target show. Hizo ndo masama. Hapa ningesema nataka labda ni na market ya two blankets. Like which I make sense.
Yeah.
Unaona? So msee anashindwa mbona hii iko kwa ad, nimelipia ad, video inaenda ma views inapanda but haiko kwa trend. Juu mimi sitarget hapa, nani atakufurahisha Kenya sasa?
Okay.
Hapa watasikia tu ngoma either way. But huko lazima ugo another way u market. Usipo market hakuna msee ana spin ngoma yako huko.
Oh, okay.
Yeah.
The last time uliperform Blankets ni when?
Kitambo I think ilikuwa ikiwa race course kwa set ya Blinky. Mi unajua hajai nipea tu show, sijai understand mbona nimuulize, mi sijaipewa show ya Blankets yangu.
Yeah. 'Cause mimi najua mu assume the fact mko na ngoma pamoja like
Sijaipewa show yangu Blankets.
Oh.
Mi hukwenda na either nakwaga tu kwa set ya Blinky mostly cause anakwaga as my producer, so nachezaga Something for You nikiwa kwa set yake, alafu nacheza Dunia na Mambo yenye tumedu nao, alafu nacheza No Money, like 3 songs mostly kwa hizo set yake, alafu naishia tu mtaa.
Yeah. Oh, kibanda. Amchapa kibanda.
Kibanda hatujapiga kibanda kwa show.
Oh, okay. Hiyo ni nimefind ikiwa interesting sana. Mimi nilikuwa na assume shaini 'cause ni waga mlifanyaga ile ngoma.
Bado.
But bado mko cool no day.
Tuko cool, tuko cool.
Okay.
Wasome kwa kini, hata ninaonaga Twitter, mazee, jo kuja upige blanket. So, tutapiga tu. I think time tu ndio haijafika.
Na nani? 'Cause mlifanyaga kitu moja kali pamoja alafu sijaiona in another circle pamoja.
Nini?
'Cause So Alive is like one of those, yeah, one of those songs that will age like
Oh, Sage. Sage. Yeah, Sage, no, Sage tumekuwa hata I think this year, because mi do block party hapo Goethe Institute every few months. Actually, sasa nataka kudo ingine before mwaka ishe.
Na nikido hizo mablock party, mi host ama artist sana sana nimedu nao collabs, wanakuwa kama main artist. So hata tulikuwa naye recently ako anadu shughuli, but unajua sasa uzazi pia. Alafu alislowiwa down hustle pia na niga wetu, which nakoga nimecatch low key, but natakaga siku moja ni have naye hiyo conversation. Juu alikuwa kaa artist wangu, alafu yeye akaenda akafanya mambo yake. Karibu biashara yangu bana. Kaza na biashara bana.
Lakini nyi wasanii jo mnakuwaga,
Ah, mi sijai kwa hiyo riba. Ah, hiyo riba sijai kwa hiyo riba but tunakuaga.
Mnakuwaga lakini raya za roho, yani raba inakuwaga tu raba weka pale.
Ah, unajua I think kitu inahapenigi na wasanii na hii naweza ongea from, siwezi sitaki kutaja mtu, but tunajua hata yenye mi unapata sisi tukiwa mtaani labda au unapata that attention. Umesikia? Ulikuwaga tu another nigga existing.
Yeah. Yes.
Hata mademo wa mtaa kutambue. Mimi najua mademo wa mtaa wengi wenye walikuwa wananichorea tu. Umemchinjia, lakini siku hiyo tu aliniona TV. Ai, shit ilichange, hata uongei. So unapata boys kaa huyo, unapata kaa wewe sasa you are a weak man. Yenye huwezi real, huwezi jibebesha, unapata sasa kuchi ina come to left, right and center. Na ukuaga hata hujaipata kuchi.
Yeah.
Unachizi.
Yeah, unachizi.
So most marapo wamechizi tu, wakula fiti.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. But hata nicheki Tyrese, nilikuwa nacheki interview fulani ya Tyrese kwa hii kwa ziko kwa nini ya Club Sheishe.
Akilia hii juzi ya See the God. Breakfast.
Akiwa kwa Club Sheishe alikuwa anasema, alikuwa anapatiana pia the same story. Kuna dem alikuwa anakatia, dem aingi box.
Yeah. Yeah.
As soon as alichapa ile ad ya Coca-Cola, sasa si huo dem peke yake, there is attention from other people.
Ai, bro. Sasa unapata kuna dem mwingine mbada than ule mwenye ulikuwa unahemea na sasa
Oh.
Yeah.
enda na kuhemea. Ai, sasa una chizi.
Yeah, unachizi unabaki umecheki.
So hata mimi nasemaga nilikuwa tu lucky, nilikuwa na mtoi. So ili slow down nini yangu like ya kuchizi.
The chase.
So juu lazima, alafu mama saa hizo hakuwa, nilikuwa tu mimi na mtoi na bro. So lazima nirudi mtaa, sina time ya kutafuta wa super, sina simu, bado niko ghetto. But ingekuwa ati ni blow era ka saa hii, mngekuwa mmenizika.
Yeah. Oh, alafu kwanza kitu funny ni wewe na nani mshaichapa ngoma pamoja kweli? Wewe na King Kaka?
Nani?
Yes.
Alikuwa kwa remix ya Bila Mike. Unajua remix ya Bila Mike nilikuwa na wase wengi, Kaka, Frasha, uboy wa Nobody Can Stop Us.
Oh, okay.
Alikuwa anaitwa nani? Right here. Na, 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 na.
Ah.
Kiria.
J money money, J money money. Jamani, alikuwa anaitwa Jamani.
Oh, jamani. Okay.
Ilikuwa na wase, yani nilikuwa natambua sana. Sijui Jamani alienda wapi. He used to be one of my favorite rappers.
Yeah, oh boy. Yes, oh boy aliendaga.
So hiyo tu, but sidhani ka kuna proper like ile yenye tumesema tunadu ngoma tumaidu.
Oh.
Na kwaga very hii story ya kudu rap songs.
Yeah.
Kuna venye jai niingia na sijuagi venye naweza explain ya wasendo wasione ni kama ni kitu ati staki.
Yeah.
Na feeling tu na need flavor ingine yenye si rap.
Okay. It makes sense.
Na need flavor ama ka tunadu ikuwe ni project basi tu ya kujibamba. Tuseme marapa nimework nao naona kasa Brooklyn. Huo ni rapper, kuna boy mwingine anaitwa Juma. Juu tena rapper mwingine. Juu si consider kama ati tuseme Wakeridho walikuwa rappers, walikuwa na do style ingine ya music.
Yeah.
Alafu na labda MI, and because MI pia nilikuwa na I hiyo market yao huko. So ilikuwa inanimakia sense. But ile tu ni hard sana upate tu na do tu ati popular people on that same rap song, because uliona kitu Nas na Jay-Z ilifanyika.
Yeah, I understand.
Na feel haikuwa na impact. Ingebaki tu hivyo venye wasee walikuwa wanajua tu Ether iko na kuna hii ingine. Alafu basi siku hizi ni mabeshte, but hiyo walitry kudo hiyo album ikakataa.
Of course vile umesema umebonga juu hiyo, nimeremind pia kuna time aka boy fulani alikuwa na anafikiria in his mind anafana na wewe, alikuwa anatembea as the fake OCTOPIZZO na mgora.
Zi, alikuwa wapi?
Haujachekigera?
Kuna kwa streets jo.
Kuna fake OCTOPIZZO kwa street pia.
Yeah, ilikuwa wacha nikuonyeshe.
Mimi najua kuna ma fake Deluro sijui nani.
Yeah, jo. Yeah, kulikuwa na fake OCTOPIZZO jo.
Yeah. Kuna namba 4.
What?
Mpaka alafu unajua ilikuwa King Kaka alininyima collab, alafu ni OCTOPIZZO in quotes jo.
Viral.
Au ni raha imechukua mpaka nini zinafanana na wewe jo.
Hey,
Au ni hizo nini zake aspects amechukua ma glasses.
oh, my glasses nini? Ajaura ya fanani na mimi jo.
Sina jua hafanani but kwa mind yake jo.
Ni namba 4.
Huyu number 4.
What feel nini jo hii shit cause nacheki
Tulikuwa nauliza hiyo shit juzi na wasasi ati, yazee mimi nashindwa. Ni aje unaweza amka tu useme wewe unafanana na msee? Hadi sasa unaenda mashow.
Afu uko proud.
Ai bro, it's an illness.
Ni mental disorder jo.
Oh, yeah, by the way.
It's either ni obsession ama is a mental illness.
Ni obsession.
Juu hata mi napenda Jay-Z sana na hakuna siku natoka sasa mazee najita Hove. Niko kwa street mazee. Hata wacha mse nilitry kupiga look yake. Alikuwa Ganeli, alikuwa anapiga sellotape hapa.
Yeah.
Hiyo nilikuwa naipiga mazee, lakini hakuna day nilienda kwa sisi sema mazee mimi ni Nelly sasa. Ah, wapi?
Ulichapa kaselo te?
Sellotape hapa, niko hadi na maboto nimepiga sellotape hapa. Nelly alikuwa Nelly.
Hiyo ilikuwa ni dilemma.
Dilemma. Dilemma ikitoka hata uko hardcore aje ulikuwa unavunjika. Ulikuwa unavunjika.
Yeah.
But hii story ya wasee ati maluka like nimeona sijui nani nani, nimeona wasee wengi saa hii, alafu it is a thing.
Kuna Ruga wa Kayole.
Na feel hata hizi ma social media pages zina push vitu zingine za kifala saa.
Au push vitu za kijinga jo.
Mi kuna wengi hata siwabongeshagi, unaga mi wezagi nipata kwa hizo nini.
Yo.
Wasee wengi wengine niliwa block. Mi hiyo page tu naona tu iko tu na drama mob. Hakuna siku ati hizo ma gossip clubs sijui nini zinaniletea yani kwa life.
Yeah, najua.
So juu ya peace of mind yangu, andika tu vitu zako huko, mi sitai kuwa huko. But ati msana nadhani wanaishi ni kaa venye radio ikianza, so walikuwa wanadhani radios walikuwa na behave ka gods. Ati zeo sisi tusipokupost we huko.
Yeah.
Bro, si tuko tu New York, wewe usitupost wazee, tuko Billboard. Tuko Billboard, ba mimi nimepostiwa Billboard, wewe tunaongea nini na wewe kwa Gossip Club? Hizo andikia watu wa huko waocha wasikie fit.
Yeah. So cause hata vile umesema hivyo imeniremind jo TZ kulikuwa mpaka na kafala kanajiita Hamorapa, jo kafala na Harmonize.
Huyu wa Amora hapa naye nilimuona.
Ulicheki it.
Amora
Alafu anakaa like a malnourished. Like ukimwona utamuuliza iko wapi single, utamwambia ende ukule, ende ukule.
afadhali aseme tu mimi ni fan, mimi ni stan ka ile ya Eminem, like mimi ni fan mnoma, like I'm a big fan.
Yeah.
Yenye hadi napenda venye unadunga, lakini si ati look alike tunaenda sasa kupiga ati mashow, ati unaenda photoshoot, ati huyo msee akikaa.
Yeah.
Mimi hata nikuja hapa nipata ati kuna look ati sasa tuna meet, nafaa tu meet na yeye. Hey, yo. Aje te.
Tuna meet juu ya nini jo?
Tuna meet juu ya nini mazee?
Alafu unajua imeniremind nini, kuna clip moja wase wengi ajuagi origins yake, but Ian ndiye alikuwa anaishoot ile time tulikam kejani huko tukashoot. Kuna
Oh.
Enda uoge ama.
kitu moja ulisemaga ende uoge, uchikile iligo viral years after,
Nimeona saa hii nani hadi wanaitumia.
Oh, really?
Sipi niko hadi na hiyo video enda na hiyo ilikuwa kitambo.
ilikuwa kitambo.
Era ya almost
Mi kitu funny ni hiyo ni nili crash, so sinaga hiyo.
niko na hiyo image, niko na hiyo video.
Yeah.
Oh,
Ako kapati kadogo.
Niko na hiyo part kadogo mahali.
ulikuwa
Yeah.
unabonga about msanii.
Niko na bonga about swag, like mazee, alafu
Enda uoge, enda uoge. Oh, swag.
Ende uoge.
nikaambia venye wase msee anapiga look lakini ananuka mazee,
Yeah.
Yeah, ananuka.
lakini amevaa fit. Naambia mazee swag ni kwenda uoge.
Enda uoge.
Ni nini unatupa?
Sasa shida wagani wasanii kao ni wengi jo, unakuwaga jo kwa hizo
Ni wengi jo.
Yeah.
environment msana tupa kwa zile za
Wacha hivyo, hata hizi hizi ni zetu za nyuma zinatoaje, ukienda ma VIP nyuma huku za wasanii, yani nitoagaje backstage.
Yeah.
Mazona msanii mwingine unamwonaga alafu unapita hapo, unapata hapo na msanii amedunga na ananuka bana. Unashindwa sijui nimwambie. So mimi kitu nisemaga siku hizi kama unipate mi backstage yangu na kaa peke yangu. Hiyo tu juu. Msanii zadhani nyote mnanuka hapo ndani.
Yeah, bana.
Alafu sasa si watu wa Kibera ndo tutasema ni sisi juu.
Yeah, wanaanza.
Sisi ndo wanaanza watu wa Kibich ndo inikaana. Sisi ndo wanatuwekelea. Si hivyo tu venye mtaingunya anasema ati watu wa Kibera sijui tunanuka mdomo nini.
Kibera boys with bad breath.
Nashinda huu buda. Huu buda na experience nani?
Hiyo sikuionaga jo.
Hiyo post iliniuma mazee. Iliniuma. Hiyo iliniuma sana ati where are the Kibera boys with bad breath?
Oh, okay. 'Cause hiyo mimi nilimbaptizigi jo. Niko namuita Mutahi, then Lam, Lam, Barasa Ngunyi. So jo Lam Barasa.
So,
Lambarasa.
Yeah, jo.
Kunyimba.
Raya waga like ati look at Ruto. He sijui you think the sun sijui of Koitalel kwenda huko wewe. Hakuna kitu yote kama sign of.
Lakini nikaa nakwaga kwa payroll.
But hata kama una lamba.
Nakwaga kwa payroll ya analamba jo.
Sahi wa Kenya wanashtuka propaganda sahi. Sahi wa Kenya wameanza kuelewa.
Unajua sahii wako wengi mazee wase wa kupush propaganda.
Yeah.
Hata wali infiltrate mpaka hizo zone zote hizi za hii movement, wase wana push propaganda zingine aziko.
Alafu ndio nini kosa, tuki go back to politics kidogo, eh? 2027 unaona turnout ikikuaje? Ikiwa very big ama very small?
Unajua saa hii still hard to tell because unajua mbona juu bado hata registration is happen, so everything still looks the same.
Yeah.
Na unajua kitu watu wajuagi, registration should not, saa hii inafaa ikuwe inaendelea.
Yeah, inafaa kuwa.
Inafaa ukuwe unaweza enda kwa ofisi yenyu ya by law.
Nasikia ati kuna kuwaga na zile uendelea, kuna the constituency whatever, kuna places hata saizi inaendelea, but
Yeah, saa hii unafaa unaenda kwa constituency yako, unaenda kwa ofisi ya IEBC na unafaa ukuwe una register. Ufai tuongezage ile deadline atu wasa wanapanga line ina nini. Sijaiona hiyo kitu majuu. Wewe umeona wasema juu watu wanaenda kuchukua kura. Unaona tu wase siku ya vote. Umeona wase wajua ati tumepanga line tunachukua kura.
Yeah.
Juu throughout the year inafaa sana tunachukua kura na kwa tu nayo kejani. Wewe unangojaga tu date.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Na hizo inafaa ziendelee na saa hii IEBC doesn't exist.
Kuzata kitu moja mi hufeel ni kama inafaa kuwa automatic. Kuko na ID, uko na kura, so the only thing i change ni unaambiwa confirm your polling station.
Yeah. Yeah. Ama kama unataka kuchange polling station yako.
So unasema polling station yangu, kama unataka kuchange polling station yako.
Hiyo tu. Ifai hata tukue ati na kitu kingine, unafaa unaenda na ID na unapiga kura. Na uko na thumb yako, sasa tumekaa na thumb ya msee. So nashindwaga hizi zote ni ma techniques za venye wameweza kucheza hizo games. Because games nazo zinacheza.
Waga zinachezwa kusaka saizi nimecheki vile Starlink wameanzisha hii Starlink Mini, nimecheki aka kitu kadogo, bado utasikia ati hakuna network.
Yeah.
Aka kitu kanapata network hata chini ya bed ya nyanyako jo, na mtu anataka kutuambia hakuna network.
Mazee mimi nataka kushika hiyo kitu. Nasikia inachachisha mbaya sana. Ni safi.
Kuna the main Starlink ile bigi, so mi hiyo bigi nilichukua nikaituma ocha ina yani mpaka hata mother aliacha mother kitambo ilikuwa galai iski, yeah.
Yeah. Ah. Ina biga. Mi kwangu hakuna net. Zero huko ocha mazee. Mi usumbuka. Lazima nipande roof. Ama uende place iko raised, uende shopping center Ugunja huko.
Oh.
Ndio ni do job. Hata niki upload juu nikidrop mtume nilikuwa ocha. Sasa nadhani niko New York, niko ocha, niko natoa mahindi. Panda match huko nimetoa mahindi zangu. Na naona mazee video i upload.
Chukua Starlink saizi jo.
Hamna plug, natafuta ma plug.
Unaichukua through, I think ukibuy through starlink.com ni cheaper than ukibuy through nini.
Ni cheaper. Wanakutumia tu.
Alafu inakujaga haraka juka time yangu nilibuy on a Tuesday, by Friday nilikuwa nayo, nikaitest hapa vile nilitest ikakuwa nini, but saizi unaweza ingia kwa super uichukue.
Wa?
So ilikuwa imedrop, ilikuwa imeenda 30K, but saizi imego back to 45.
Ah.
But unaweza enda hata saizi ukitoka hapa ukienda unaweza ichukua tu.
Wajua sasa wanaichukua sana.
So ukienda ocha unaenda tu nako. Saa zingine kuna ile time ufikiri mufeel ni kama hii time yote unangoja price drop imetosha uko ukitumia tu, unaelewa?
Yeah. Mi na need sana. Juu ocha kwanza huko kuna max na nini makamera zinatumia nini. Sasa zingine unaangalia hivi net ikiwa mbovu. Uone kitu inafanyika kwa boma man. Sasa kula ng'ombe yangu.
Ama delayed image.
Yeah. Ah, hiyo ichukue. Ichukue jo.
Nitaitafuta.
Yeah, okay.
Unaweza dishi nani?
Hiyo ya ng'ombe unajua nashindwa.
Msasa kwa ameiba ng'ombe zangu bana.
Oh.
Kama zetu hapo kwa nyumba za ng'ombe zangu naziona kazi zimerudi zote ama nyingine haijarudi.
Yeah.
Sasa unajua ni machizi huko.
Yeah.
Baki umechukua. Kwa sasa kitu funny vile kuwa nasema shida ya Kenya tunakuwaga watu sijui tuko aje. So mubonga, like one of my passions ni kubonga juu ya vitu kaa hizo. So I think I was nili unboxing hiyo Starlink na nikaituma ocha. So unajua nimekuwa nikichachishia Safaricom, naambia jo mna need ku increase speeds, mna need ku increase speeds.
Yeah. Yeah, na limit.
So majuzi jo niko kejani, msana upload show ika upload haraka, nikashindwa kwa nini. Nikachapa speed test ya Safaricom na notice wali double speeds jo. Sasa sijui kama double za kila mtu ama wana test out.
Yeah.
Sasa mimi ni moja of the few wale tumeangukia.
Ah.
So napata like double my speeds na bado
Mi nafaa ni double year before niende streets.
so wamekuwa na hiyo nini, because that's the only way ku counter Starlink.
No nitaenda streets. Si nilisikia bado kulikuwa na beef pia. Mara wamepeleka Starlink sijui wapi.
Walikuwa wanataka Starlink watulie.
Wacheze chini.
Kuzule buda jo anakaa amesema saizi anataka kukala nini US amecollaborate na nitangwa ni T-Mobile.
Budana kama.
Amecollaborate nao for direct to phone.
We?
Kenya, alafu anasema he wants to do that in each country. Akikuja Kenya anafaa ku make sure ni Airtel ndio Safaricom watulie kidogo. Sasa kukuwe na compare. Kwa akipatia Safaricom prices zitaenda chini, akipatia Airtel buda internet bei ita dive jo, itakuwa nini? So mimi ningekuwa Airtel saizi ni kitu maana.
Anaenda shida yake tu ni mpolitical mzee. Hiyo ndio kitu watu wanamuogopea, but ana idea kali kali.
Yeah. Wewe unamwogopa hiyo political kwa nini? 'Cause mimi nachoka tu nika
Juu ni sijui no wanasema ni mleft, ni mleft.
Ni hizi ni right, extreme right, yeah.
Ni mright.
So ile racism, ile apartheid iko ndani yake. So ni anti-immigrants nini.
So hizo ni vitu like I think cause yeye hajazi experience ni alafu unajua ukiwa na product kaa hizo sasa kaa Twitter hizo nini, kuna zingine unakuwa diplomatic, haukui tu so open hivyo. But I think pia nakuwa so open hivyo deliberately because kuna wase wako quiet rightist na wanampiga madomba. So uliona hata Diddy alipiga aliekelea kwa X. Diddy ako na shares kwa X.
Oh, hata vile ulisema juu ya Young Puffy nilishindwa. Saizi uogopi kuperform Young Puffy considering Young Diddy alikuwa na diddle.
Sahi sasa Sasa sahi si ndo sasa Young Puffy ime age venye nafaa. Young Puffy ya Diddy. Si aliifanya.
Yeah, did.
Mi nilikuwa tu mtume, mi niliprophesize.
Kwa sababu da kuna vile alichoma
Amechachisha ba. Lakini we si wazee kuna hizo mabashi zingine ukiendaga hizo mabashi zao hata hizo maenda ingine ya Grammys. Ni messed up, man. Ile ni world ingine yani. Yeah.
Huyo world ya maceleb.
World ya maceleb yani huko wana idealize maceleb yani alafu sasa huko sasa kuna maceleb. Mimi nasemaga Kenya kuna maceleb.
Although TZ
Kuna maceleb.
TZ ndio za argue kuna celeb because TZ wewe weka Octo unaweza tembea Dar es Salaam hauwezi?
Siwezi, but ni might try nikaona tu sana. Might try hata Sweden wasa nikawa basi watu wana notice. But lakini nasema ile celeb yenye msee yeye ni celeb ako mula. Si ati si showbiz.
Oh, okay.
Si ni celeb yenye ni celeb na umjui. Like anza kuambia let me call the queen. You want to say hi? Na wamekaa tu hapo kando yako.
Oh, okay.
Ni kama msee hadi ukaa hivi acha tupigie jo. Orezo jo msalimie. Orezo wa US. Wewe niambie huyo msee ni ana pimp design gani?
Yeah.
So akina Diddy walikuwa hizo level walikuwa na feel ni untouchable, the Jay-Z levels. Unajua ile naambia gase ukiai kwa celeb yenye unafika mahali unaambia mnameweka chini hakuna kitu naniambia. Umefika hizo level. Kaa bado ati bado unalamba ama yenye unaweza ambia corporate jo mimi mi shughuli yangu mi hufanya hivi. Mi hamtanipeleka hivi. Juu huku naonaga tu sasa unadu vitu zingine unashindwa hata joka unadu hii stuff. Hii jo unadu sana, una overdo. Lakini unapata saa corporate imesema. Mimi nakuwaga na laws, kuja na contract yangu na counter contract. Ka kuna clause na feel like unataka kuni suppress sana, hata kama maziwa ni mzuri nakwambia tu haiwezi.
Yeah. Okay. Na nini 2022 ulizusha vile maartist walienda kumeet Ruto. So 2027 unaenda kumeet nani?
Mi labda wa maartist wa ni meet, labda mi na run, huwezi jua.
But kwa hiyo time kwani uko unazusha vile walienda kumeet Ruto?
Juu unajua say wanaendaga wana meet alafu wanapewa maziwa. Wanakuwa pro hiyo project. Alafu sasa hiyo project ikikuja kulamba wasee tena bado wanataka warudi huko tena waambia sisi hata hatuko huko, sisi tulienda tu. Na the kitu you hurt ni especially kama uko na influence. Na kuna labda reason influence yako ndo ilifanya msee aende hiyo side, hata hakuwa anataka kupiga kura. Unaona, alafu aka vote the wrong side cause ya influence yako. Alafu sasa yeye mwenyewe sasa ako messed up, alafu sasa tena unarudi kumwambia sisi hata hatuko huko nini. So I think inafaa unakuwa tu conscious. Hakuna kitu mbaya kumeet na wase. But unakuwa conscious, you always have to be on the people's best interest. Hata mimi huyu mzee aniambia, ni aje tunataka kuja hivi, tunataka kutengeneza sijui nini Key Beach nini. Ai bro, why not man? Kani kitu ina help wase wangu. Ama niseme tu kuna time nilichorwa job, mimi nilikuwa kwa gava ya Unye. Kwa hii Uwezo Fund.
Oh, okay.
Na Okoth akiwa MP. Nilikuwa one of the guys wenye walikuwa wanaenda kufundisha wasee venye wanaweza apply for hizi funds, wasa wanauza makaa, wasa wanauza mboga nini. Na nakumbuka before that Unye alikuwa ameniita niende kaa naweza do show kwa hizo makampeni zao za sijui ilikuwa Jubilee ama PNU. Nikamwambia itakuwa ngori. Nikamwambia mimi Nilimwambia tu mimi naweza work na wewe if there's something actually ina happen kwa mtaa yangu ama actually ina happen kwa wasee yenye unataka niende kwa wasee ni wapena ni kitu poa.
Kosa Kibera jo, buda jo.
But nikuja on public sema wasee wakupigie kura itakuwa ngori.
So aya, mi nikatoka hiyo nini, kaenda akashinda, nikapigiwa mazee. Ati wewe kijana ulisema nini? Aya, sasa nikakuwa gazetted, wewe utakuwa kwa Uwezo Fund utrain watu wako wa apply hii fund. Ni kama hii Hustler Fund, but Uwezo Fund was way, I think ilikuwa more
Yeah, oh. Ilikuwa more structured.
ilikuwa more structured, ilikuwa na rules fiti, ilikuwa na kuna reporting hata ya wasa wanachukua do nini, hakukuwa na hizi madrama mob. Yeah.
Oh, so mi nilikuwa na ile controversy yangu ya kusema, so hii call ya president ili happen aje ya Jubilee? How did it happen?
Sijui nani, kuna msee alinicall tu akaniambia niaje, aya inafaa ukam. Nikaenda, nikammeet, nimpea hadi tisho ya hivyo hivyo. Yeah.
Because kulikuwa na hiyo controversy majuzi, nilikuwa natandikwa nikisema a president hawezi kucall tu directive, lazima atumie the third party au tumiaga plausible deniability, najua hiyo.
Kulikuwa na msee. Kulikuwa na msee. Alafu kuna time pia Unyali kamkibich ka midnight msee.
Oh.
Tukidu tu mashow akakam. Alikuwa tu nigga huo msee. Pia yeye alitupeleka hapo State House nini, alikuwa gafri anasema fanyeni maneno yenu, nyinyi msiogope, fanya maneno yako. Najua wewe ni mtu wa zile vitu, wewe fanya tu maneno yako.
Oh.
Alikuwa msee, yani hiyo
By hizo vitu unamaanisha ndukulu.
akubeba presidency ile venye wasee hubeba presidency wakubwa. Yeah, I think that's one thing that nilikuwa napenda about yeye sana. Alikuja mtaani midnight. Na gari sijui mbili.
Alikuwa amekuja kudu?
Kulikuwa na show hizi hiyo time iko na kitu ingiza hizi stories za street light. Kwa unajua ni jambazi mbaya.
Yeah.
Si Akon alisema ati hiyo time alikuwa anaweka ma street lighting nini nini.
Oh, Akon alikuwa involved na Kibich tena?
Si Kibich, story yote ya lighting ya solar lighting Africa sijui nini.
Yeah.
Si Akon alikuwa involved.
Oh, sikuwa najua jo. Yeah.
Akon alikuwa involved na ilikuwa busy ingine pia nilikuwa naifuatilia kwa hiyo time ndo nilianza kubuild interest ya solar. Kwa sasa wengine huko China nini nini. Akaambiwa yeye ni brand, yeye alikuwa kama brand ambassador. Sasa but aliambiwa akienda anasema hizo vitu ni project yake.
Oh, okay.
So alikuwa yeye na anakuwa anaingiza tu magava. Alikuwa na do small hizi nini.
So Uhuru akakuja 12 AM kuinspect.
Kuinspect venye hiyo solar light inafanya hapo hivyo mtaani hapo DC. Akakaa, alafu tuko na show ingine kiasi. Piga show na kainua tu. Katuita tu kando, ni aje mko fiti, kaishia.
Oh. Na sasa siku mlienda State House aliwaita.
Hiyo ilikuwa proper event. Sijui ilikuwa event gani, but nakumbuka wakina Abel walikuwa huko nini. Ilikuwa tu proper event, nakumbuka alivaa suti na alikuwa na perform pia. Hiyo time bado anachora 8 kwa kichwa. Nakumbuka tu nikiperform, nikimpea t-shirt. I think after hapo ndo nikapata hiyo job ingine.
Oh, hiyo ya Uwezo.
Hiyo ya Uwezo.
Oh, okay. Yeah, 'cause but nini una, 'cause mimi na feel ni kama wase wako angry enough kutokea 2027. The only thing kitu tunaogopa ni hii story ya what if it's the same old faces. Kuna wase watakuwa hatuwezi vote ya ase, then hiyo inamaanisha Ruto atashinda.
Yeah, hapa tu. Me, I think wase wanafaa kuvaa ndio inafaa watokee
Mapema.
mapema. Like saa hii, unajua hii kitu tuna, I think kuna a lot of fear of unknown juu wase wana madwa man. Wase wana madwa, wase wana madwa yenye hata itoki, yenye ifiki kwa news.
Yeah, najua.
Wase wameogopa. Nimekuwa kwa hizi ma leadership nini mob, kuna yenye nilikuwa Harvard, kulikuwa na Wakenya, kuna hizi mayali, na mimi hujiuliza, si uendaga wapi after hizi ma program? Sijaisikia msee alitoka hii fellowship fulani na saa hii ako system. Haya, another thing pia ma leaders wenye wako huku zote unapata kuna ma proxy governments, like kuna wase wa nje wenye wanadu ma democracy zao, sasa wanakuwa incubated. Kuna a lot of incubation yenye na feel I come out as raw.
Yeah, najua. Na understand.
Kuna lot of na feel hiyo ndio itakuwa issue hata ikifika hiyo time. So nakumbuka hata hii time ya Gen Z kuna wase wengine watoi wa sijui wakina Wamalwa, wakina Wetangula walishaka wakaregister, hata sasa wao ndio ma representative. So kutakuwa na hizi vitu mob, but the real ones watu watajuaje?
Okay. But I feel wase wakishikana nini?
Wase, mi na feel, mi ABC tu ndo issue yangu. Wase, ABC ikifunguliwa, alafu tukuwe na proper civic education ianze hata 2025, throughout 2026. Zion za home.
Yeah.
Wote.
Okay, wacha tu nini jo, wacha tu mi as long as wase wametokea wa vote hiyo time nitakuwa nimebambika kabisa.
Yeah.
But sasa of course nini Kich Kaliach iko kwa streaming platform zote, si ndio?
Zote, yeah.
Alafu one of the things lazima ni kubig up tukimalizia, ilikuwa poa sana kwenda kwa listening party yako alafu kucheki umeemploy watu jo mpaka wamadha wazee, yani una understand like that's what it's supposed to do.
That's how it's supposed to be. Yeah, hata nilikuwa nasikia niliwatch hiyo cast yenyu ya after party ukilia juu ya food nini.
Yeah.
Ulilia sana.
Oh, nilia sana juu ya food.
Yeah, ulilia juu ya sana juu ya food.
Oh, hizo waga ni zetu hizo. Hizo ni zetu.
Unajua kosange msee mmoja.
Sasa nikasema
Yeah. Hizo waga ni zetu.
but nini moja yenye mlicall out yenye ilikuwa important ku notice ni hiyo ya hiyo venye tuko brainwashed bado the white man has to be served first.
Yeah.
That was beautiful.
Yeah, first. Yeah.
I think that was really, yeah, that was me.
Oh, cheki. Okay. Yeah. Uko rada.
That was important because mi niko hizo spaces hapo ni place naweza enda na kae nao ambia mazee, se ni kaa sisi tu wanakunia wanashuta tulia.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mzee ni fast kama kama mzee ashafika mserve.
Mm.
Si ati ule mzee amekuja but after yeye, but ni kitu iko kwa ni kitu ni colony iko kwa mind.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
But nilikuwa nimeleta hiyo story ya food juu nilikuwa nataka pia ni mention hiyo food yote ilitengenezwa hapo ni private chef wangu kutoka Kibich.
Oh.
Ni boy wa Kibich.
Hiyo nini ilikuwa? Usikia nilikisifu inaitwa nini?
Nani alisifu wazee?
Sausage roll, kulikuwa na sausage
Kuna kama bag.
Kuna kitu fulani hiyo nilikula hapo jo, niko like, kitu ni
roll.
Ilikuwa,
oh.
Hata hizi nini?
ana whole book mazee, yani anauliza tu leo nataka kula nini.
Really?
Mm.
So niko na chef mazee.
Yaani buda siku hizi kuna private chef yani.
Wewe unadhani
Kuna hii sauce.
Yeah.
nime maintain aje?
Ndio nacheki jo.
Wewe unaona tumbo inalipuka.
Yeah, hii tumbo.
Oh, unakula the same thing every day.
Yeah, hii tumbo
Na umetry kuisuppress lakini wapi?
nimekuwa mpaka nikizushiwa. Kasa hizi vile nimekuwa nilibonga kitu so apart from kuitwa government agent kwa nambua wewe ni mnono and fat. Buda jo, unajua mtu mnono kweli. But na need kumaliza hii kitambi.
Hata hii kuna hii sauce fulani ilikuwa white.
Wase wana machef, hata Video, unajua Video?
Ni kama ilikuwa na fish.
Mm.
Video ana private chef. Boy wangu wa mtaa.
Oh.
Mazee juu kuna vitu zingine tulisema tuki grow up, like which is important.
Mm.
You need to have a lawyer, you need to have a private chef.
Yeah, na need kujua jo private chef.
Twitter cookout.
Mm.
Hata kama kujipika kila siku, but you have your special days every week.
Mm. Mm.
Unamwambia niaje, I need this delicacy.
Hey, I need that, man. I need that in my life.
Inafaa once a week mazee unakula delicacy safi. Unawacha avocado unakula daily, but hiyo day inakulwa kama guacamole.
Yeah. Yes. Yeah, okay. Sikia. Alafu nini kitu moja pia ile ni notice, Boni alikuwa kwa event yako, eh?
Yes.
Muambia gasi, I know Boni on a personal level.
Yeah.
Anasemaga according to mimi, Boni is one of those people who means good for Kenya.
Yeah. He's the realest guy.
Will invite Boni.
Haezi kuficha hata kama kwa best yake na udujinga. People wanaweza nikamwambia, I call out.
Mm. So we mwenyewe in your own words, ule ni msee amelipwa ama he does it for the love of Kenya?
Zi. No, unajua wase wasium hata mi kuna time hata nimeitwa NGO rapper.
Mm, mm.
Mi nimeitwa vitu mob. So I think hiyo ndo kitu wase wanapigia Boni juu Boni ako organized, ako too organized, okay?
Mm. Yeah. Mm.
And sometimes when you're in places where people have never tasted organization, wana feel there's something behind you, okay?
Mm. Mm.
Hata home tu kwenyu ukifeel ukikuwaga too organized, msana anakuuliza na hii ulisomea wapi?
Mm.
Zi, I'm an organized nigga.
Mm.
Sijasoma, sijaisomea.
Mm. Mm.
Najua kutandika kitanda yangu, nioshe viatu zangu zikuwe safi. Alafu niko na organization yangu.
Mm.
So just cause anakuwaga na organization, wase wasiumie uget dosa. Mi niko na organization, kuna dosi upata man.
Yeah.
Mi wekelea do yangu kwa organization yangu, na pia hawa wase ndio wa kufund mazee, you have to have so much nini yenye umedo on a personal level.
Mm. Mm.
So Boni, as much unaweza pata kuna project labda alipata funding, kuna projects mob you do from who he is.
Mm. Yeah.
Akona pain fulani, akona love na pain fulani because I'm experience hizi vitu as a photographer before hata ingie kwa hiyo world, na anajua vitu zinaweza change na ashajua venye hii gava inaraniwa.
Hiyo love ya Kenya. Mm. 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 Mm.
So I think pia wase wamemweka tu ka especially recently walimspot tu juu wase walikuwa nadhani yeye hata yeye kwanza movement pia yeye alikuwa na support tu, but ilikuwa tu kitu wase wali gang up tu yeye, but sidhani kati Boni kwa amepewa hiyo do, wase udhani amepewa juu kuna do ukipewa mazee hauwezi ishi venye Boni hatunaweza enda, but bado naenda street, mtu ananirarua trouser.
Mm. Yeah. Mm. 'Cause hata nini?
Kuna do nikipewa ai bana nakaa mtaa.
Mm. Hawezi nini, si ndio jo? Si hata it's wali, yeah.
Kuna private security.
Ati unakuwa na private security.
Hata nini, I think the last question enda kuuliza, according to wewe, a Boniface Mwangi presidency versus a William Ruto presidency, Gani inaweza push Kenya to the next level?
Saa hii 'cause tume experience ya Ruto na tuja experience ya Boni. Of course nitasema Boni because I'm curious.
Yeah.
Yeah, I'm curious.
But apart from that, pia the small interaction may have na yeye, si ndio?
Yeah, I've had personal interactions with Boni. Ni mtu ameniinvite kwake nikakula dinner na wife na watoi. Like he's real like that. Yes, si mse wale wati venye tusi meet backstage at ni aje uko fiti nini nini.
Yeah.
Ah, ni mse atakucall mazee, hii weekend unadu nini? Kama hivi tutulie. Same way venye mimi nilimwambia tu ni aje, najua jo sahii uko low key, especially venye vitu zimekuwa, but mazee ningependa utokee, na akaniambia nitatokea mazee kama ni wewe, unaona?
Utoke.
Ni na feel the difference yake na presidency ya sahii, atakuwa msee unaweza mreach. Unajua there's important, unaweza mreach na
Na hii wizi ya saizi una feel unaona gele raena kanika msensa iba hii level.
hii wizi ya sahi, hata kaa Boni, hata kaa ati Boni ako na damu ya wizi aje, hii wizi ya sahi Boni haezi outdo.
Nacheki.
Haezi outdo.
So kuna hiyo, cause I feel ni kaa si ufight wase wako side yetu, wase walikuwa namfight sana, wase walimfight mpaka nashindwa, mpaka I think this time ilimuaffect cause inafikaga level.
Yeah. Unajua saa zingine unaonaga ukidu vitu ni kama venye msana za kuja tu ati usapotigi nini, usapotigi wasanii, ufanyagi nini, unaacha ambia asinyi sasa mdu juu nawapigania na amuoni na kuna so many episodes zenye Boni ange lose life yake for what?
Yeah, mtu fikaga level. Cause ucheki kama
Ndio tena tuanze kumwambia amelipwa.
Wachika hii majuzi hiyo time vile on June 25th vile enda kuambia wase waende home, mafala zilikuwa zinataka kumpiga 'cause uko excited, uko katikati ya tao.
Bana.
Si tulihepa like, 'cause I think with age pia na experience mtu juaga hii time ikishafika
Yeah.
Yeah.
the violence is going to be pushed to a next level. Alafu I think hiyo ni kitu maybe wasona need kujua, hiyo threshold ya war crime waga so high that before the international community steps in ndo kwa mededi like half a
Unajua before wase waingilie
Thousands. Yeah.
million people watakuwa wamededi.
Yeah.
thousands wapi? Millions.
Mm.
Yeah, ndio usikie ati hawa wase ati wameongea. So na hasa wanatumada, wanajua. Wanajua tukimada wase thao hii hakuna shit.
Yeah, hakuna shit.
Hapa hakuna shit.
Mm.
But
Tikimse bado anainvitiwa, bado everything is running vile inafaa kuwa.
yeah.
Country ka China ijali. China unajua as long as tunadu project zao wanaweza kupatia weapon ya kudedisha
Na bora biz yao inaingia.
Mm.
a whole village, eh.
Bora na deal zao zote ni 100 years.
So nacheki so sasa tulikuwa nabonga nini, but buda jo endelea vile huko jo, wewe
Yeah. Mm.
Yeah.
unajua gona represent nango nilikuchekigi. I think ulienda ile protest ya 20th, nilikucheki pale uko na hizo, nikasema the next niko ndani.
Nilienda ya 20th. Mi kwanza jo ya kwanza ndo nilihata. So bro alienda. So nikakaa home nika feel guilty. Huyu kijana mdogo anaenda kurepresent.
Mm.
Na mimi niko mtaani ati na watch TV.
Yeah.
Mm.
Nikatoka ya pili, nikatoka ya tatu na ya nne. So
Yeah. Mi saa ya nne sikutokeaga hiyo vile kalika kunuka 27th, kuzio siku nilikuwa najua sio saa watadedishwa.
Mi nilienda hadi ingine Siaya. Tuenda kwa ofisi ya Orengo juu ya study.
Oh.
Kulikuwa na zingine. So huko ndo hasa walikuwa waoga sana.
Mm.
Huko venye tu unasema walisema si hatukupigia msee kura, si hakuna kitu tunadu. Wacha wasee pia wateseke.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo, which hiyo pia ni another whole civic education inafaa happen, because kaa wale wasee wanaumia na nyinyi hamuumii saa hii, inaonyesha tu tani yenyu inakam.
Mm.
Yeah.
Inafaa mgang up mseme hakuna msee inafaa umie. So until ile side iko liberated, ukidhani nyinyi mko liberated, ndio kitu ilinibamba sana na LD.
Yeah.
Wase walikuwa na assume wase watatoka LD. Na wase walitokea.
Mm. Yeah.
Because wali realize kama wale wase walichachisha, kama wale
Walikachachisha, eh.
Yeah.
wase wanaumia, kama until wale wase wako free, hatuko free.
But ulicheki pia vile alicheza chess na hiyo story ya LD, because the next time alienda aliturn tribal, alianza kusema oh, akaanza kujita Kipchirchir, hajitagi hiyo jina.
Ilicheza tao.
Mm.
Wajua sasa juini vile
Mm.
Ni kadi.
akwambia this is chess not checkers.
Kadi, yeah.
Ni kadi.
So sasa nafikiria like saizi ukiitisha, yeah.
Alafu akaimeka city akawaambia msiharibu
Saizi ukiitisha protest ingine
Akiwasuka.
wasuka.
LD haitakuwa as big as ile. So lazima watu wajue huyu msee yuko 5 steps ahead na si tuna play catch up, si ndio?
Haitakuwa. Tuna play catch up, tuna play catch up.
Yeah.
So mi na feel though hata kaa tuna play catch up, catch up yetu ni stronger because hiyo pressure tulimweka hapo. Unajua being that hii ndo capital, tukiparalyze hata for 1 month bro, do yote wanatumia natoka hapa.
Yeah, hiyo hapo tulisaidia.
So hiyo ni I think is something wase wanafaa realize. As much as una choke Nairobi, wade watafanya venye tunadai.
Yeah, hapo tulifanya kazi poa sana jo.
Hapo iliweza. Hapo big shout out to hawa vijana wote walikuwa street. Kwa mavijana wadogo wadogo, the 19 year olds walikuwa na moto.
Yeah, hat?
Nilikuwa street.
Yeah.
Yaani niliingizwa street hadi nikasahau mimi ni rapper. Nilikumbusha mazee nikiwa demonstration Kibich.
Yeah.
Mm.
Twende.
Na ilikuwa dope. Ilikuwa dope. Hata kwenda kucheki.
Ilikuwa dope, man. Niko na simu zangu zote, hakuna msana niingia poke.
Aya, msana kuingia poke.
Hakuna.
Boy mwingine ametokea tu street, hata simjui, akaniambia sasa mimi ni security wako kuanzia saa hii.
Yeah.
Hata simjui, sijaimwona hadi leo.
Yeah.
Hata nataka nimtumie shout out
Yeah, ilikuwa.
Tulishoot na hii, yeah.
bana.
Tulishoot na hii the whole time.
Yeah, si tulishoot na hii.
Nilikuwa na iPhone kwa streets hivi.
Alafu tuko tu nayo kwa streets hivi.
Sijaiona, I think sijaiona a dope demonstration kama wa super pale.
Tudem tu supu pale, because mostly I expect tudem tu viatu.
Mimi nimechinjiwa hapo, mpata wa super kaa 4 hapo, nilitusa nilikuwa nishaoa. Ningetoka hapo na demonstration babies.
Reject.
Reject Otieno.
Finance bill uonye.
Nikaona tu acha nicheze chini.
Inafaa kuwa hivyo je. So Buda Josh.
Ilikuwa a good one. Ilikuwa a good one, yeah.
Mashukran jo, tuna hope tutakuwa na before 652.
Yeah.
Ilikuwa ni exactly 300.
Yeah.
Yeah, probably. Yes, bado unajua bado niko kwa hiyo race ya kutoa project every year until nifike number 10.
Yeah. Yeah. Oh.
Yeah, okay.
Alafu sasa nipatie ka time ni cause hiyo discography, kwa kitu nilana hizo discography pia huko wase wengi wenye walido hizo job kitaka kina Dre jo wanakula discography in a level yenye kuliko hata msana release sahi.
Yeah.
So natry kusuka hiyo discography toshe, alafu nitafute a good publishing nini huko nje, alafu sasa nianze tu kukula kwa discography.
Inafaa kuwa hivyo tu.
Yeah.
Okay.
Inafaa kuwa hivyo. But hey.
So mtaniona.
Wazi wazi jo.
652.
Si, si. Amesema before 652.
Ama before.
Yeah.
Labda itakuwa 888.
Yeah, but sasa ina make sense. Ime make sense juu ya the fact that wewe waga msee wa number. So the fact inakuwaga ni mostly inakuwaga ni 8.
Ina add up to 8.
Yes.
Si sasa ni 52. So inaka 452 kwa tunaweza pata OCTOPIZZO.
52.
Yeah, what? Yeah, 550. Yeah, but Buda, shukran, shukran kabisa.
Wazi.
It's been real.
So imekuwa ni episode 352 kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 352 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Kanene.